Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wakala wake wa mabasi yaendayo haraka, yani DART, imeshaingia mkataba kwa ajili ya kuleta mabasi kwa haraka katika awamu yake ya pili ambayo ni kutoka Mbagala Rangi Tatu kwenda mpaka Gerezani, kwenda Kivukoni na vile vile mpaka Moroko. Na kiukweli ni kwamba mkataba huo ni mzuri na tumetumia sekta binafsi. Sekta binafsi ile italeta mabasi, itakuwa gharama zao na itayafanyia matengenezo wakati ikiendesha kwa gharama zao. Sisi tumewapa barabara. Kwa hiyo ni ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Sekta ya umma ndio serikali imejenga barabara na miundombinu mingine. Sekta binafsi yeye inaleta sasa vitendea kazi ambavyo ni mabasi na mifumo mbalimbali ya nauli na kuongozea mabasi. Kwa hiyo kuna kampuni ambazo sitazitaja hapa kwa majina tayari zimeshapewa hiyo kazi na imeanza. Kwa hiyo hapa mwezi Machi tarehe 31 tutegemee sherehe wale watu wa Mbagala kwa ajili ya kwamba ile biashara ya uhaba wa usafiri sasa itakuwa ni historia katika maeneo hayo katika jiji la Dar es Salaam. Katika usafiri huo tutatumia kadi janja, hatutatumia cash. Kwanza tutaondokana na mambo ya nauli, kurudishiana chenchi hizo kwenye nauli. Tutaondokana na wale wenzetu wadokozi watumishi ambao sio waaminifu, wachache wanaopenda kuibaiba na nini. Vile vile zikishakuwa ni kwenye kadi zitapunguza hata foleni ya kusubiri kulipa na kuingia. Kwa hiyo wajiandae kwa ajili ya kutumia kadi. Na kwa upande wa hii ya kutoka Kimara kwenda mjini, sasa hivi watu wengi, wasafiri wengi wanazo kadi, lakini wako wachache hawana kadi. Baada ya mwezi mmoja, yani kuanzia tarehe 1 mwezi Machi, hakutakuwa sasa na nauli ya kulipa keshi, lazima uwe na kadi. Na kadi tumezipunguza bei kutoka shilingi 5,000 kwenda shilingi 2,000. Na hiyo siku kuanzia tarehe 1 tutazipunguza tena, itakuwa hata kama ni shilingi 1,000 tu, ili mradi ulipie kwenye kadi, kwa sababu lengo na madhumuni ni kufanya usafiri huo uwe salama zaidi kuliko usafiri ulioko sasa hivi wa daladala ambao mpangilio wake sio madhubuti.